Ni uchungu na kilio kutoka kwa familia hii, huku mamake Peris Kanani akisema binti yake alianza kupata uvimbe katika sehemu ya juu ya jicho hilo, kisha kivimbe hicho kikasababisha uvimbe huu. Licha ya kufanyiwa upasuaji katika hospitali kuu ya Kenyatta, bado hali yake haijaonekana kuboreka. Sasa hali ya jicho la msichana huyu wa umri wa miaka 20 inaendelea kudorora, huku sasa gharama za matibabu ikiendelea kuongezeka.
Saizi nadaiwa milioni 2 na bado mtoto hajapona, bado anaendelea na kuumia na bado anaendelea na kuteseka. Hata kwa saizi tuko na yeye kwa nyumba, sina kazi, sina wala yoyote, naendaka kibarua napata shilingi 5 ndio nipate kitu ya kumpikia, ya kukula na ya kukunywa, kununua dawa na kununua hata matunda ile anafaa kuwa anatumia.
Uvimbe huu umemsababisha Florence Wangui kukatiza masomo yake, huku pia mamake akilazimika kuacha kazi kumlea mwanawe.
Hata mahali nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya na Post Bank, nilifutwa mpaka kazi. Juu singeweza kuendelea na kazi na naendelea kuangalia mtoto. Nimehangaika kabisa kabisa, nimeuza kila kitu, nimejaribu hapa na pale, natafuta usaidizi. Sina usaidizi hata kidogo ya kuendelea na matibabu ya mtoto.